Yamekamilika kwa 100%. Kila kitu kimekwenda vizuri, tumeridhishwa kama Simba na marekebisho ambayo yamefanyika hapa eneo la pitch. Wachezaji wamekagua uwanja, wamejiridhisha kwamba pitch iko tayari kwa ajili ya mchezo, lakini benchi la ufundi limetembelea uwanja, limekagua nao vile vile wamejiridhisha kwamba pitch iko tayari. Jumla ni kwamba Samba Loketo inaweza kutembea katika uwanja wa Nangwanda, boli tembee inakwenda kufanyika hapa katika uwanja wa Nangwanda. Kwa hiyo tuwapongeze sana TFF pamoja na chama cha soka mkoa wa Mtwara kwa kufanya marekebisho ambayo yana hadhi ya nusu fainali, na sisi kama Simba tuseme tu kwamba hakuna kisingizio, uwanja una sifa ya nusu fainali na uko tayari kwa ajili ya nusu fainali. Kilichobaki tu ni Simba wenyewe kwenda kutimiza wajibu wetu. Ari nzuri na morali iko kubwa, wachezaji wote wako timamu, wako vizuri, wachezaji wako tayari, morali yao ilikuwa kubwa, mzuka wao ulikuwa mkubwa. Twende wana Simba tukafanya jambo letu, na tumefurahi zaidi ama wachezaji wamefurahi zaidi baada ya kuiona Nangwanda, yani wamejihisi kama wako Benjamin Mkapa vile. Samba Loketo ndani ya Nangwanda sijaona.
Semaji, kikubwa ambacho mmezungumza na wachezaji lakini pia benchi la ufundi kama viongozi, nini kuelekea mchezo huo, kwa sababu tunajua hili ni kombe ambalo wana Simba mnalitaka kweli kweli.
Tumewambia kwamba tumeshatolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika na nyinyi mnajua, lakini vile vile tumeshawaambia kwamba uwezekano wa ubingwa wa ligi kuu ya NBC ni mgumu kweli kweli, lakini kwenye kombe la shirikisho tumeambiwa wachezaji, twendeni tukauane humo, twendeni tukapambane, tuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili, na wachezaji wenyewe wanaelewa ya kwamba nafasi yetu ya kufurahi msimu huu ipo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo hata wao wana kiu kubwa, wana njaa kubwa ya kuipigania Simba iweze kuchukua kombe la shirikisho.
Hali ya hewa mnaionaje?
Ni kama Casablanca tu, yani tumeshazoea hali ya hewa kama hizi, tuna enjoy. Azam FC tumepoteza alama 5 mbele yao msimu huu. Yani kwa lugha sahihi ni kwamba ubingwa wetu yani ile asilimia ya Simba kupoteza ubingwa imechagizwa na Azam FC. Tumepoteza alama 5 mbele yao, kwa maana ya kwamba mechi ya kwanza imetufunga, mechi ya pili tukapata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hatuko tayari kuona ya kwamba furaha yetu ya Simba msimu huu inapotezwa tena na Azam FC kwenye kombe la shirikisho, tukiwa na ari kubwa ya kupambana kutafuta furaha ya wanasimba kupitia kombe la shirikisho. Na Simba anapohitaji lake, anapohitaji furaha kwa ajili ya mashabiki na wanachama wake, Azam FC hawezi kuwa kikwazo cha kuizuia Simba. Kwa hiyo tumekuwa na matokeo mabaya kwa Azam FC msimu huu, hiyo inatuchagiza ya kwamba haiwezekani Azam FC iwe ni timu ya kutunyima raha msimu huu. Lakini kama haitoshi, tumekuwa na matokeo mazuri Simba inapokuja kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Mara zote ambazo tumekutana nazo zote tumemnyoa. Mara mwisho kwenye nusu fainali kama hii Songea tukampelekea pumzi ya moto goli 1-0. Kwa hiyo kwenye hii knockout stage Simba tunafahamu namna gani ya kucheza na Azam, lakini niwaambie tu Azam FC wanakwenda kukutana na surprise kubwa. Hawajawahi kuona show za Jean Baleke, hawajawahi kuona show ya Saido Ntibazonkiza. Waitegemee Simba ya tofauti sana, itakuwa ni balaa zito. Lakini tangu Azam ameanza kucheza na Simba Sports Club, hajawahi kucheza na Simba ambayo ndani yake ina Muzamiru Yasin mwenye kiwango cha EPL. Kwa hiyo kesho itakuwa ni balaa kubwa sana. Hawajawahi kumuona bwana mdogo Ali Salim Katoro. Azam wana surprise kubwa kubwa sana wanakwenda kukutana nayo. Ya kumbukumbu, lakini kitakachotusaidia ni ubora. Tunaamini tunao wachezaji wa kumaliza mechi mapema kweli kweli. Kwa hiyo of course tuna kumbukumbu nzuri, lakini ubora wa
Tumeambiwa tukufikishie salamu kwamba Akaminko yuko salama, Prince Dube ndio yuko fit kabisa.
Mbona unacheka hivyo?
kupata vichekesho kama hivyo, bonyeza 4.
Bonyeza 4.
Bonyeza 4.
Namba ya Jean Baleke
Kwa Dube si chochote wala Akaminko hana lolote.
mbele ya mnyama Simba Sports walete.
Umemzungumza Mzamiru Yassin wa kiwango cha EPL. Pale EPL pale timu gani inamfaa kwa kiwango chake?
Kwa kiwango cha Mzamiru Yassin hamna pale Arsenal.
Arsenal.
Man City anaweza kawa anaingia sub, lakini Arsenal anacheza. Alafu Chelsea anaweza kuwa hata kocha kwa uwezo wake.
Yaani Chelsea anaenda kuifundisha kabisa.
Kwa uwezo wa Mzamiru hivi sasa anafundisha Chelsea vizuri na wanapata matokeo. Nimetazama uwanja Nangwanda sijaona umerekebishwa sehemu ya majukwaa. Zile sehemu ambazo zilikuwa zimebomoka bomoka nyingi zimerekebishwa. Haya majukwaa ambayo yametengenezwa hapa Nangwanda sijaona tumetengenezewa sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Na narudia tena, tunacheza na timu ambayo haina mashabiki kabisa duniani. Yaani kama wapo hawafiki 12. Maana yake ni kwamba hii Nangwanda sijaona inatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports peke yake. Ili jukwaa kuu hapa ambalo ni jukwaa la Inonga Baka wanatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports Club. Lile jukwaa la pili pale la Shomari Kapombe wanatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports Club. Lile jukwaa refu pale la upande huu wa kaskazini wanatakiwa, ambao ni jukwaa la Mohamed Hussein Tshabalala. Shabalala kwa kuwa ameoa huku tumempa jukwaa kubwa kidogo. Pale wanatakiwa wajae mashabiki wa Simba Sports Club. Ili jukwaa refu hapa la Kibu Dennis na Mzamiru Yassin, ili wanatakiwa wakae mashabiki wa Simba Sports Club. Na hili jukwaa hili hapa lote hili la Chama na Joash Onyango anatakiwa wajae mashabiki. Kwa hiyo kutakuwa kuna kasehemu kadogo kama mashabiki 12 wa Azam pamoja, tutaangalia sisi pamoja na wale vizabi zabina ambao watahitaji kuja kuona burudani.
Watakaa wapi?
Kila shabiki wa Simba anayenisikiliza hivi sasa, huu uwanja wa Nangwanda ni uwanja wetu sisi Simba Sports Club. Liwe ni red Nangwanda, yani Nangwanda sijaona. Kwa hiyo mwana Simba ambaye unakuja uwanjani, hakikisha unavaa jezi yako nyekundu. Hata kama una nyekundu, vaa nguo yoyote nyekundu. Yaani Azam FC akiangalia uwanjani hapa aone nyekundu tupu. Blue pekee ambayo Azam ataiona ni akiangalia mawinguni.
Kwa sababu umesema kwamba Azam hawana mashabiki, tumezungumza na Hashim Ibwe amesema kwamba wanaalika mpaka mashabiki wa Yanga waje washangilie na watakuwa wengi kweli kweli. Umefurahi semaji?
Anakopa mashabiki. Sawa. Na kwenda kupiga hapa Simba hiyo, Simba hiyo. Hapo tushampelekea moto, anahema kweli kweli Azam FC. Simba atarudi Dar es Salaam na ushindi.
Bendera ishawekwa kule.
Tayari twende ukaione. Ngoja nikuoneshe.
Hebu nionyeshe bendera. Semaje katika hoteli ambayo alifikia jana, alimwambia mmoja kati ya viongozi wa pale kwenye ile hoteli kwamba wahakikishe wanafunga bendera kubwa ya Simba.
Unaona hiyo?
Hii hapa bwana.
Bendera ya mnyama inapepea hapo.
Mnyama. Sasa irudishe nyuma kidogo. Hii sasa hivi ilikuwa sio hii.
Itarudi hiyo, inafuatilia ni video ndefu hiyo.
Inarudi. Hii hapa hii. Hiyo bendera ya Simba ni kweli bana, imefungwa pale na inapepea hapo naona. Hii ni sehemu ambayo Simba wamefikia pale jana. Semaji aliomba, imetekelezwa.
Sio niliomba, nilitoa maagizo.
Kumbe sio kuomba, ni maagizo. Niliona watu wanasema kwamba na hapa vipi ifungwa kwa wapi?
Na hapa tuweke moja hapa uwanjani. Inaruhusiwa hapa.
Hapa.
Unajua bendera ya mnyama inapaswa kupepea Afrika nzima hii. Hapa tutazungumza na wenye uwanja.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.